I know the Kikuyu community very, very well. Nikiangalia phone book yangu saa zingine, Your Excellency, I have more Kikuyus than Somalis. Hawa sio fisi. Hawa si fisi. Hawa ni watu wazuri. Hii mambo ya fisi, huyu mtu amesema nimepeleka hii NCIC. Na nimesema wasipochukua hatua by Monday next week, Thursday tikiti nimekata, mimi naenda Hague ICC kumshtaki kwa sababu anataka kuleta bloodshed katika nchi hii. Na kama anafikiri mimi sitapewa visa, Your Excellency, my 5 years visa to Holland just expired last month. Ni kurenew tu, ni one day. Sasa mimi naenda Hague kwenda kushtaki kwa sababu anataka kuleta shida hapa. Kwa haya mengi ningesema, Your Excellency, we are very very okay. Hawa ni watu wa DCP. Hebu semeni one term kwanza, dunia ione mara moja. One term. One term. Thank you very much, Your Excellency. Next, hawa wameniambia kitu moja. Wameniambia hawa ndio wametangulia Wamunyoro. State House, hii list tunataka kuandika, Your Excellency, ikae mahali. Ukiingia State House, tunataka hii list itangulie State House. Usilete watu wengine kwanza. Hii wale wengine wango. Lakini hii list watangulie State House kwa mlango. Asante sana, Your Excellency.
Your Excellency, one other important information I also need to add here is amongst us are some few aspirants, MCA aspirants Nairobi. Na wao niliwahakikisha nikiwa kwenye NEC ya DCP kwamba haki itatendeka. Mheshimiwa sio mtu ya kubagua ati oh, huyu ni mtu wake, huyu ni kabila lake, huyu. You will fight straight and you will, if you win, you win. Msijali ati oh, Rigathi ako na ma friends hapo ama nini, hapana. Hii ni DCP position. I want to make that very clear. So can I allow Mheshimiwa kutoka Thika, our incoming MP, ambaye anazungumza lugha yetu ya Fisi, atuongeleshe just 2 minutes.
Assalamu alaikum. DCP hoye. DCP hoye. Harambee. Harambee. Ni kama wale watu wanioni vizuri. Wacha nitoe kofia. Mimi ni The Don kutoka Thika. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Wamemuita mkabila, si ndio? Tumekaribishwa nyumbani, hatujakaribishwa? Si mnamjua mkabila ni nani? Si mmeona juzi nimestaki yeye huko kwa TV? Na pia mimi, Your Excellency, pole sijakusalimia. Nitapeleka yeye nimtoe hiyo ofisi kama Ruto ameshindwa kumtoa. Unajua anajiita Northern Kingpin. Mahali anatoka Balambala, there is no tarmac road hata moja. Huo ni kingpin. Mahali anatoka Balambala, huko hospitali hakuna hata level 4. Huyo ni kingpin. Watu wa Garissa mko hapa. Mnakubaliana ama mkubaliani? Yeye anasema kazi yake mandege zitakuja zigongane na mali ametuibia. Harambee! Nikisema Ruto aende, mnasema one term. Ruto must go. Mzee Asha. Mzee Asha. Your Excellency, huko Thika hatuna maneno. Huko Thika mimi ni 7 star general nikiwa jeshi wako wa kulinda usalama ya anga, ya maji na pia kwa ardhi. Na kukaribisha huko Thika, na watu wa Thika tunasema DCP ndio chama inakula, na pia wale wengine unajua namaanisha nini, tutaongea hiyo huko nyuma. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Nilikuwa nafikiri atakoroga kidogo, lakini kuna mzee mmoja hapo ambaye ameniambia ataongea hiyo lugha kabisa kidogo. You was the former deputy mayor ya Thika municipality.
Ndio. Your Excellency the Deputy President, wageni wote tumewao tumekuja na wao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Your Excellency, ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani
Endelea.
na njoke ngwĩre ithuĩ aikari a Kiambu, Cumarĩ aikari a Kiambu, ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte gwĩtwo hiti, twĩ hiti. Kwanza niĩ rĩmwe ũranjĩta hiti ngũrũ, ĩyo nĩyo njũru mũno hĩndĩ ya haro. Your Excellency, I'm humbled, very, very humbled to be here in front of you. I was the deputy mayor of Thika Town for 5 years after Ali Kabati. And God willing, we have a seat for the nominations for the minorities that was taken away from us by the group that you know, and chini ya DCP tuko na imani tutarudishiwa haki yetu kwa hiyo mji. Vile vile ningeomba sana nimpigie debe we Methu, simama moha wewe leo aretwa Methu wa Gachagua kule Thika leo woka ndugete Mohamed urie Methu wapi Methu, utaambiwa Methu wa Gachagua yuko. Kwa hivyo kwa hayo machache yetu zaidi sasa ni kuomba Mungu. Kila kitu ni kwa mkono ya Mungu, na ile Mungu amepanga, Bwana Gachagua, usiogope. Ile Mungu amepanga itakupata. Ile Mungu hajapanga haiwezi kukupata. Thank you very much. God bless you.
Asante. So can we have a lady speaking, please, if you don't mind? One lady? Yeah, just one for 1 minute. For 1 minute, we are running short of time. Just 1 minute.
Harambee! Harambee! Kasongo aende! Aende ama siende? Okay. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, all protocols observed. My name's Bare Dis Bule, Mheshimiwa Bare Dis Bule, Regional Coordinator, Northern DCP. I'm from Wajir and I'm aspiring Women Rep MP. And sisi kama watu ya Northeastern tuko tayari kusupport hii party kutoka Wajir mpaka Mandera mpaka Garissa. Lazima tukuwe na ma MCAs, ma MPs, senators na governors, na inshallah itakuwa. The other thing is, hapa sisi tunaishi kama Wakenya. Kama mtu amesema Wakikuyu ni fisi, inamaanisha hata sisi ni fisi. Sisi wote ni fisi. Na lazima tukue watu moja, Kenya moja na watu moja, si ndio? The other thing, Your Excellency, we have some aspirants. Because I'm the coordinator, I have to call the aspirant. No, let me start with the there's no governor, isn't it? Senators, let them come first and then they take 1 minute. And then the MPs and then the MCAs. 1 minute, 1 minute.
Tafadhali, tafadhali, in the interest of time, mheshimiwa anangojewa na watu wengi sana, delegation mingi. Let me just introduce, this is our MCA aspirant for, wait a minute. Our Air Force, Air Base aspirant, huyu naye ni senator aspirant Garissa, na huyu ni California aspirant, na kuna mwingine wa South B aspirant. No, please, please, please.
Dakika moja tusalimie mheshimiwa.
Just quickly, please.
My esteemed guests, elders, and fellow people in Northern Kenya, I'm here by like standing in front of you to like actually seek the senatorial seat alongside Bwana Rigathi Gachagua, the people's deputy president, and the next president who is waiting to be sweared on alongside me. So hao watu wanasemaga sisi ni mafisi ama nini, so hiyo si unajua hiyo ni porojo. Si wachana na Simba, si mimi niko Garissa. Si mimi ndo niko na energy. Wapambane na mimi, although itakuwa kibarua, wacha tu nikiwamaliza pumzi nitawasambaratisha. Mzee, tunakungojea State House alongside with me, like yeah, nitakuwa sweared on, usijali, huko nitapambana nao, huko hakuna kitu inshallah.
Thank you very much. Your Excellency, my name is.